Ndio hivyo sasa, shoga yangu. Kama ile safari yetu ya juzi ile, wewe iko pambe.
Sikwambii.
Yaani nilifurahia.
Tulikula, tulikunywa.
Kuna mimi najiuliza, mimi kwa nini nikosa niliu pambe hiyo tuenda sisi?
Si mwenyewe sijui kafungwa na mwanamke gani huko.
Yaani ile pambe iko hatari ile. Ile safari kama hata nirudie tena.
Jamani, nafurahi kama hatari.
Lakini itajirudia tu.
Itadundo.
Yaani itajirudia tu.
Yaani nilifurahi ile siku ile.
Jamani, nakupenda. Oh, hamna shida. Sawa, I love you. Mwah. Vipi?
Poa.
Napiga stori wenyewe.
Kama unavyotuona. Napiga ile story kuhusu ile bichi ile. Tuenda juzi. Ile bichi iko kwa hatari.
Hebu acheni kwanza. Shoga yangu, kujeni niwapatie ubuyu. Yaani vizuri mimi
Mambo ya wewe nipo vizuri kabisa.
Mwenzenu. Hey. Jamani, nimekutana na mkaka huyu. Unajua mkaka? Bonge la sababu. Yaani jamani,
Yes, tuambie.
Huyo.
Handsome.
Yaani mzuri, ana six pack kwanza, mweupe mshombe shombe.
Mama.
Yaani hapo tukitoa mtoto, na mimi nilipo
Kama naona
yaani sio
Pambe tu. Oh, mtu mwenyewe yupoje jina lake anaitwa nani?
anaitwa Abdul 99.
anakaa mtaa huu.
Anakaa mtaa huo.
Au ndo yule Abdul yule.
Yule Abdul. Abdul pale anakaa kwa mama Mpemba. Ndio huyo, afu kama vile shimbo shimbo fulani hivi. Hapo pana kidoti.
Huyo ayuko HB, mnamuonaje kwanza?
Ndio.
Mnanishaurije?
Shoga yangu sikia kwa sikushauri.
Yaani pale pale.
Huyo mkaka ana ngoma. Ana ngoma dada, ana ngoma sikushauri kabisa.
Achana naye kabisa. Yaani hatukushauri.
Kwanza mtaa wote anamjua kwamba ana tabia ya umalaya.
Anatoka na
Tena
Sikushauri kabisa shoga yangu, tena kuvaga ugonjwa. Sikushauri.
anao tena anatumia dozi.
Tena kwani kwa juu?
na mimi anavyonifuata mara lakini mbona afya yake haionyeshi?
Asa jamani, shoga yangu mtu tu anaonekana anatumia vidonge ule, anatumia sindano, kwa hiyo sikumuona ni hivi.
Anatumia vidonge. Yaani shida yake ya kuchezea, akubwage, akishakuambukiza basi anampata mwanamke mwingine hivyo hivyo. Kila mtu anamlagai hivyo hivyo.
Yaani yeye kazi yake kuchezea na kuharibu basi. Hayana yaani yeye tambua kwamba hana mapendo nayo shida yangu. Bora tu achane naye. Yaani tu yaani ukae tu alone naye, sikushauri kabisa.
Okay, sawa, mimi nawasikiliza nyie. Kama ni kweli hanavyo, haki ya Mungu mimi nimemtema.
Ndio hivyo shoga yangu, fanya maamuzi ya haraka.
Ni mkaka mzuri lakini
Ndio, subiri shoga yangu, ndio sikatae mzuri mzuri. Handsome handsome, lakini ndio ana ngoma shoga yangu. Kwa hiyo mkubali mtu handsome afu ana ngoma, yaani kwa hiyo unakubali kukaa na ugonjwa kisa tu mtu handsome.
tena utakufa mapema huku unajiona.
Shoga yangu hata sikushauri.
Mimi nakwambia usichana wako bado utawali bado mapema.
Shoga. Na sikiza tu ushauri wetu.
Kama ni hivyo sawa, nimewasikiliza.
Ah bwana.
Asanteni kwa ushauri. Mimi ngoja niende ndani nikapate kidogo cha
Sawa, sasa kisha korogesha mambo. Kwani tu nenda kazi siku tena Wewe acha.
kweli ninavyowajua mnakuja kupika. Ah, sawa, ngoja nikapate cha tumboni kidogo.
Oi. Amchukulia nani kule yule mtoto mimi nampenda. Mtu wangu hapo atoke naye haiwezekani.
Unampenda? Mmoja mbona anamtongoza?
Kumbe wewe unafanana.
Kanitaka nampenda shoga yangu.
Ah, na kuomba tu kae, yaani kae. Kwa sababu ndio mtu wa kwanza kuwa naye. Wewe tu shoga yangu anakuchezea.
Unajuaje kama yeye wa kwanza?
Mimi ndio wa kwanza.
Unajuaje?
Najua.
Kumbe unasemaje? Mimi ndio nimetoka kunishauri hapa. Mara ana ukimwi, mara sijui malaya, mara sijui anataka kunichezea nibwage nyie. Sasa sikieni niwaambie kwa taarifa yenu. Awe na ukimwi, awe na ngoma, awe malaya, simwachi. Alafu jiangalieni mlivyo. Yule kaka mna haki kweli ya kutembea naye?
Kwa hiyo shepu yako shepu kama kabati.
Ndio maana
Shepu kama kigoda.
Kwa uzuri wa kufoji huo ndo sisi tupite. Shoga yangu, yule kwanza hata hakupendi. Yaani anataka tu kukuchezea.
Kwanza uendane naye, uendane naye.
Anipende. Kama angekuwa nipende angenitongoza.
Sasa mmoja anakupenda.
Alafu nyie mnajikalisha hapo chini, mnasema ana ukimwi sijui angewapenda, singewapata nyie.
Ndio maana mimi
Ma kwanza ananipenda mimi nyote anachezeeni.
sio wote. Mimi ndo yaani ndo kiboko yao.
Halo, kwani ni muda wangu kuika.
Kwanza mimi nikwambie, mimi nikiendelea kule juu tunashuka mpaka kule, ananunulia chips, kila kitu ninachotaka ananunulia.
Oh.
Chips, kila kitu.
Kwa hiyo kila kitu hela ananipa.
Sasa shoga yangu, jiangalie ulivyoa kuongwa nini?
Jamani basi.
Kama tofautisha na chips nini?
Nini basi? Tushaurianeni bwana. Kugombana nini? Kama ndio mtu wote katupitia wote basi tuachane naye.
Ah, kama kunipitia.
Tunaendaje kuwa na mtu ambaye kashadate, yaani hapa marafiki wote kashadate na marafiki wote hapa. Haya nini kumng'ang'ania? Tuachane naye. Haiwezekani tuvunje urafiki wetu kwa sababu ya mtu mpuuzi tu. Tuachane naye tu. Kwanza mimi nahisi yule pale na ngoma.
Kwa hivyo kama na ngoma mbona umetoka naye?
Jitahadharisha. Ah, basi mimi ndio niko natoka lakini sijai kulala naye.
So atakoma na atajutia na hatarudia tena kwa hiyo tabia yake.
Ndio, ni bora tu tukae tupange mpango wa kumkomesha. Maana haiwezekani natoke na marafiki wote hapa. Atuharibu urafiki wetu kisa tu mwanaume.